Tuyachakate yale ya kimichezo, niko na GB 64, shabiki mwanachama wa klabu ya Simba, kuyazungumza yale yanayohusiana na michezo. GB, kwema?
Bwana kwema kabisa.
Naona leo mmeshusha chuma.
Vyuma vishaanza kushuka tayari, vyuma vishaanza kushuka vinakuja kuitumikia Simba.
LLABBASE Gueye tayari mmekwisha kumtambulisha. Pengine usajili huu ni wa kimkakati kwa Simba kuweza kuendelea kutetea pengine kulitaka taji.
Sasa hivi unapohitaja nchi sawa, katika ukanda nchi bora kwenye ukanda wa mpira sasa hivi unahitaja Senegal, si umeelewa eh? Ukanda wa mpira ni ukanda wa unafu ndio unaongoza sasa hivi, lakini nchi inayoongoza kwa kutoa vipaji vingi, sawa eh? Afrika ni Senegal, na timu inayocheza kwa format inayoeleweka ni Senegal. Kwa Senegali sasa hivi ni nchi ambayo inatoa product kubwa sana katika wachezaji wa nini wa Kiafrika. Kwa hiyo unachopaswa kuangalia ni mchezaji wa aina gani, ana umri gani, sawa. Kwa hiyo tukiangalia umri wake bado mdogo, ni mchezaji ambaye ana kitu cha kujifunza katika nini, katika mpira. Kwa hiyo ni kinda kabisa, ni mchanga, miaka 22 bado ana uwezo wa kufanya kitu chochote katika nini, katika mpira. Na Simba ni timu ambayo ina bahati sana na wachezaji wa West Africa. Tumemwona hapa kaja Pape Ousmane Sakho, sasa hivi hayupo, ameuzwa, aliuzwa Ufaransa. Hatimaye sasa hivi yuko nini Raja Casablanca. Amekuja hapa Kanuti, aliuzwa vile vile Libya, karudi yuko Azam. Umeelewa bwana? Na tume Jincha Zaua naye yuko mbioni kufanya nini? Kuuzwa, naye anatokea Ivory Coast. Kwa hiyo sasa hivi amekuja Libasse Gueye. Sawa, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza, ni volatile player. Ana uwezo wa kutokea upande wa kushoto, upande wa kulia, ni kiungo mshambuliaji. Ana uwezo wa kucheza kama nini? Namba 10. Na vile vile kwa urefu wake unaweza ukamtumia kama false number 9 na akakupa nini? Akakupa kitu. Kwa hiyo ni mchezaji bora, Simba tumepata mchezaji bora. Kikubwa tunachokiangalia ni malezi, kwamba tuna uwezo wa kulea wachezaji wa design hii kwa sasa, ndicho kikubwa ambacho tunafanya nini, tunakiangalia. Lakini kwa profile yake alokuja nayo ni mchezaji mzuri na ametoka katika mji ambao unaotoa wachezaji wengi, mji ambao alozaliwa Sadio Mane, mji ambao amezaliwa kina Keita, kina Diatta, umeelewa bwana? Ndio mji waliofanya nini, waliotoka hao wachezaji. Ndio mji vile vile aliotoka Sentafulo wa Senegal, chuma kilichopitia AS Roma, chuma kilichopitia nini Chelsea. Kwa hiyo ni mchezaji aliotoka katika mji ambao unatoa wachezaji wengi ndani ya Senegal. Kwa Simba tumepata mchezaji mzuri.
Mlikuwa mnahitaji na mshambuliaji?
Kiungo mshambuliaji bado anahitajika, ndio maana nikakwambia yule ni volatile. Ana uwezo wa kucheza upande wa kushoto, ana uwezo upande wa kulia na ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Kwa hiyo Simba ukiangalia sawa, kwa typical namba 9, namba 10 bado tulikuwa tunasuasua tangu aondoke Chama, yani pengo lake bado halijafanya nini, halijazibwa. Kwa hiyo ndio maana ametafutwa huyu bwana na kuna tetesi vile vile Jincha Zau anaweza akafanya nini, akatoka. Kwa hiyo ndio maana tumefanya nini, tumekisajili hichi chuma.
Anaweza kuja kutimiza zile haja ambazo mlikuwa mnazihitaji.
Swala la kutimiza ni lingine, sajili ni kitu kingine, sajili ni namba. Kwa hiyo namba zake zinafanya nini, zinaruhusu. Sasa performance ni yeye sasa na juhudi zake katika kuja kuipambania nini, kuipambania timu, kwa sababu kuna wachezaji wengi wanasajiliwa wanakuja na nini na viwango vyao vizuri, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanafanya nini, wanapoteza uelekeo. Kwa hiyo swala la performance tusubiri, atakuja, atacheza, tutamuona.
Hujamuona mahali popote labda pengine?
Huyu ametokea Dangwes na hata kwenye chani hapa alikuja. Ni mchezaji ambaye ana spidi kubwa, yaani ana spidi, anapiga, anajua, analijua goli, anajua kukevu, anajua kupiga mipira ya faulu, yaani kama unavyomwona nani, unavyomwona Jicha Zao. Sasa yeye ameongezeka na kimo, anafunga magoli ya vichwa, ana uwezo wa kufanya nini, wa kukaba. Kwa hiyo ni mchezaji wa kipekee, una uwezo wa kumtani sawa, kama mwalimu, inategemea na mfumo. Ana uwezo wa kucheza namba aina yoyote, unaweza kufanya nini ukamtumia, especially hizi namba za nini za mbele.
Ilikuwa ni wakati sahihi Simba kuachana na Jean Charles Ahoua?
Bado haijatoka official, lakini mchezaji kama mchezaji, ajira ni mpira ni ajira ya muda mfupi.
Tetesi.
Kwa hiyo huwezi ukamzuia mchezaji pindi anapohitajika kuelekea kwenye vilabu vingine vikubwa kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu wachezaji wa sasa hivi mawakala wao wamekuwa wajanja na hata wao wamekuwa wajanja, wanaweka vipengele vya mkataba, nikihitajika na timu nyingine, kama nahitaji kuondoka basi mniuze. Kwa hiyo huwezi kama kiongozi ukaweka dictatorship ya kumng'ang'ania kwamba eti aendelee kubaki wakati mchezaji anahitaji kuondoka. Kwa hiyo mchezaji anauzwa, ananunuliwa na anatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida kwa klabu kubwa kama nini ya Simba. Huwezi ukang'ang'ania nini mchezaji kama vilabu vingine vinavyong'ang'ania nini wachezaji. Sisi hatuna kacha hiyo, na ndio maana unaona wachezaji wadogo wadogo wote wanapendelea.
Kina nani wanang'ang'ania wachezaji?
Upande wa pili wa Vyula Umeelewa? Nyuma mwiko, si unaona Mzize amemng'ang'ania mpaka akapata majeruhi, sasa hivi wanahangaika naye. Si umeelewa? Pacome sio amempa kitu gani, vilabu vimemhitaji mpaka leo amebakia ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Kwa hiyo kikubwa mchezaji anatakiwa sawa, anapotaka kuondoka unatakiwa umruhusu afanye nini? Aende ili akatafute changamoto zingine.
Tumeona sasa Nickson Kibabage bado mnaendelea kushusha vyuma, ndio kwanza mmeanza, lakini taarifa zinasema kwamba Nickson Kibabage tayari amekwisha kuondoka Singida na Singida wamethibitisha hilo kumtoa bure kwenda kwa wekundu wa Msimbazi.
Hivi kuna maskini anaweza akampa tajiri kitu? Yaani umpe pesa, yani wewe una 5,000, mimi nina milioni 500, wewe utoe shilingi 5,000 yako unipe mimi tajiri.
Umeona taarifa ya Singida?
Kati ya mimi na wewe atakuwa mpe mwenzie hela nani? Singida na Simba ni mbingu na ardhi. Si umeelewa? Yule mchezaji ameenda kuvunja mkataba. Tena kesi ilikuwepo ndani TFF. Juzi mimi nimekutana na Kibabage pale. Amevunja mkataba, alikuwa na kesi pale. Watu wa Singida wamekuja, kavunja mkataba, kesi wameshindwa, anawadai. Umeona bwana, kutokana na vipengele vya mkataba ame terminate contract. Sasa kama mchezaji ame terminate contract, yuko ina maana ni free player. Watu wakimnunua, wewe unasema umetoa bure. Ile releasing letter lazima waitoe. Umeelewa? Kwa sababu ya nini? Ile ni haki ya kimsingi kwa kila mchezaji ambaye alovunja mkataba. Na lazima uitoe bure, uwezo ukataka hela. Anataka milioni 5, milioni 5 atakupa nani sasa? Na wakati huu mchezaji amevunja mkataba. Kwa Simba wamemnunua mchezaji ambaye ameshavunja mkataba na nani? Na hata Israel Mwenda aliwafanya hivyo hivyo, alivunja mkataba akakimbilia Yanga. Umeelewa? Yaani uwezi ukatolewa ukapewa mchezaji bure na Singida wakati Singida wenyewe wanahitaji hao hao wachezaji. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe ndo amevunja mkataba. Hivi wewe ndo mfano ndo nani ndo Kibabage. Umekuwa hapa Simba hapa Singida, wewe unaenda kucheza timu gani?
Si.
Timu ina mashabiki hata 50 hawafiki. Huku kuna mashabiki milioni 20. Wewe unaenda kucheza wapi? Leo ukichezea Simba ukiperform, ukiingia sheli utoe hela yako ya mafuta, watu watakuwekea mafuta. Ukienda hoteli, ukienda baa, utakutana na watu wa Simba, watakuhudumia kila kitu. Utatumia mshahara wako. Wewe unaenda wapi? Wewe unafikiria kina Pacome ng'ang'ania kwa Tanzania hapa? Azizi wanacheza anarudi hapa.
Ha?
Mayele yule pale anacheza huko anakaa likizo anarudi hapa hapa Tanzania. Hii nchi tamu. Hizi Simba na Yanga ni timu ambazo wachezaji hawatumii pesa zao za mishahara. Wanatumia malupulupu na matayasali wanaoyapata kutoka kwa mashabiki zao. Kwa Kibabage ni mchezaji mwenye bahati kubwa, kacheza Simba kacheza na Yanga. Si umeelewa? Kama vile Israel Mwenda kacheza Simba kacheza na nini? Na Yanga. Na wale wanaomsema Kibabage hawamjui, hawajui historia ya Kibabage. Kibabage sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa. Kibabage ameshacheza wapi?
Mnamchukua mchezaji ambaye aliachana na Yanga,
Kibabage amecheza Defa El Jadide. Kibabage huyo ameshacheza Yanga, fainali amecheza mpaka robo fainali, fainali shirikisho, robo fainali ya klabu bingwa, na yuko uwanjani. Kwa hiyo anakuja Simba sasa hivi ni mchezaji mwenye profile ambayo inaweza ikaisaidia nini Simba. Amekuja kwenye timu kubwa na yeye ni mchezaji ambaye tayari ana profile kubwa, kwa hiyo anakuja kuiendeleza profile yake, na umri wake unamruhusu miaka 24. Miaka 24 ni mchezaji ambaye ana uwezo akafanya chochote ndani ya msimu mmoja kama ana kiwesha au wa pili anaweza akafanya akaondoka. Naye ni volatile, ana uwezo wa kutokea upande wa kushoto, ana uwezo wa kucheza kama namba 10 na ana uwezo wa kucheza nini fullback namba 3. Kwa hiyo atakuwa ni comeback ya nani? Ya Mligo. Ina maana atampa changamoto Mligo. Mligo ataona kabisa sasa huku nina mtu nimefanya nini? Nimeletewa.
anaenda kukaa kwenye nafasi ambayo mmetoka kumtoa mchezaji Zimbwe, ameenda Young Africans. Unafikiri anaweza kuziba pengo la Zimbwe Junior kwenye Simba, kwenye kikosi chao?
Huyu huyu Kibabage alishawahi kumweka benchi Zimbwe timu ya taifa. Alikuwa anacheza yeye, Zimbwe acheze. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Umeelewa? Na huyu ni mchezaji wa Simba. Mifumo ya Simba na mifumo ya Yanga vitu vile tofauti. Kwa hiyo Zimbwe uchezaji wake atacheza Yanga. Yanga Zimbwe niulize, anaweza akae kwa benchi na nani? Shadrack Kiboko. Huku sasa huku Mligo na nani? Na Kibabage. Na sisi hizi namba 3 zishapita. Namba 3 bora zote zinatokea Simba. Huku ashapita Amili Maftah.
Mnapambana kuziba pengo la Zimbwe,
Umeelewa? Huku ashapita Toa Hamidu. Huku ameshapita Alphonse Modest. Zote hizo ni namba 3. Si umeelewa? Na hatuwezi kupambana kuliziba pengo kwa sababu Chabalala alikuwa umri ushaisha na tushaachana naye.
unaona anakiwasha
Tungekuwa tunamuhitaji tusingemwacha amalize mkataba.
anakiwasha huko upande wa pili.
Umeelewa? Ah, hiyo watajua wao. Sisi haituhusu. Sisi tunachoangalia wachezaji tuliokuwa nao sisi kama Simba. Kwa mchezaji akishamaliza mkataba ina maana huyo Simba walikuwa wamuhitaji. Wangemuhitaji, wangembakisha. Ndio Simba ilivyo. Huwezi ukamlazimisha samaki kunywa maji.
Nyinyi na Singida sasa ni kama mmeanza kuelewana. Walikuwa wanasema Singida na Young Africans ni kama pacha. Kwa hiyo mambo yamebadilika sasa hivi, wachezaji wawili Kibabage, Jonathan Sowah.
Tuelewane, hebu nisikilize. Sisi hatujawahi kupewa mchezaji na Yanga na Singida.
Jonathan Sowah katoka wapi?
Jonathan Sowah alikuwa ana mkataba na nani na Singida. Yule alikuja pale ni miezi 6 kwa ajili ya uangalizi, kulinda kipaji chake miezi 6, akagombana na Medeama, hana timu ya kucheza ndo akaja kucheza pale. Mkataba umeisha, Yanga akataka kumnunua, pesa hawana, Simba akatia hela akamchukua. Tumemnunua kama free agent kutoka kwenye kampuni yake inayomlea naye Jonathan Sowah. Hatujauzwa na Singida sisi. Kibabage amevunja mkataba na kesi ilikuwepo TFF. Hajauzwa na hajatolewa na nani na Singida hiyo. Ahmed Ally simuona kaposti, hebu ajaribu kupinga.
Taarifa ya Singida umeiona?
Ya nini?
Ya kuthibitisha kwamba
Kwani barua wewe unashindwa kuandika? Si unaandika unaposti tu.
ni taasisi
Posting mtu yoyote anaposti. Taasisi ngapi zinavunja sheria na kanuni? Uzuiliwi. Kila mtu ana uhuru wa kufanya nini kile anachojisikia kwenye mtandao, isipokuwa uangalie usivunje sheria.
Kwa hiyo mna maelewano mazuri na Singida kwa mpaka kitendo cha
Hatuna maelewano mazuri na Singida. Singida ni Singida, Simba ni Simba. Singida wenzie nani?
Simba, kwa sababu mmechukua wachezaji wawili kutoka kwao,
Wenzie Yanga, sio Simba. Tumechukua wachezaji wawili, wamempa nani wachezaji wawili?
Jonathan Sowah na Kibabage, na wanathibitisha kwamba wao wametoa bure.
Ushaambiwa Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye alikuwa uhuru. Kibabage alikuwa mchezaji uhuru, hatujapewa mchezaji na Singida.
Mmemsajili.
Tumemsajili akiwa mchezaji huru na signing fee yake amechukua kutokea nini? Kutoka Simba. Sasa wewe mchezaji aliyotolewa kwa mkopo anachukua signing fee ya milioni 100 na tutakuwa uenda wazimu. Naenda kuendelea na kikao.
Kwani GB, unadhani wamemaanisha nini Singida wao kuandika barua kama ile?
Wale walikuwa wanalinda brand yao kwa sababu ile ni kesi. Walikuwa na kesi TFF. Singida na Yanga hazitofautiani. Ni watu wa kesi kesi, ni watu wa kudhulumu dhulumu wachezaji. Kwa hiyo huwezi ukafananisha na Simba. Wewe kusikia Simba wanashtakiwa TFF au CAF wanadaiwa. Azam ushasikia? Lakini Singida na Yanga ndio kazi zao hizo. Wote baba moja ndugu moja.
Kwa kumalizia, jana mmeshusha kocha msaidizi, pengine Selemani Matola anakwenda kumpisha
Muda utaongea. No comment, no comment, no comment.
Christopher Bega, mmemsajili
Muda utaongea.
Matola out.
Kwa hiyo kikubwa wana Simba tujitokeze kesho, tuelekee wapi?
Meja.
Tuelekee Meja Isamuhyo. Ukimuona mwana Simba anaisusia timu yake, huyo sio mwana Simba.
Unaweza kuzungumzia kidogo? Wameanza kugoma sasa, kuanza kusema kwamba hawawezi kwenda kuishabikia timu ambayo viongozi wanang'ang'ania madaraka.
Taarifa rasmi imetoka wapi?
Wanasema mashabiki
Ni kwenye vigrupu vyao.
ni wana
Mwana Simba hawezi kaigomea Simba. Wewe umeolewa? Eh? Hujaolewa bana? Si ulikuwa na mchumba, si una mchumba wako lakini?
ni naye ndio.
Si mshawahi kugombana? Alikususa au wewe ulimsusa? Baba mwenye nyumba asuse nyumba yake.
Kwa muda tulisusiana.
Siwezi nikajenga nyumba yangu, nikaifanyia renovation, nyumba imependeza, alafu eti nije niisuse nyumba yangu. Hicho kitu hakipo. Nyumba yangu itabakia kuwa nyumba yangu. Nitapambana na mazingira. Yaani hata kama mtu aje kunya pale barazani, nitachukua ufagio, nitafagia, alafu nitafanya nini? Nitaanza kumtafuta huyu anayekunya hapa nani barazani kwangu. Siwezi nikaikimbia nyumba eti kwa sababu mtu amekuja kuichafua nyumba yangu. Simba ni nyumba yetu, huwezi ukaisusa nyumba yako.
Wale wanaosema hawawezi kuiunga timu ni wanasimba au ni akina nani?
Wale, huu ni upande wa pili, nyuma mwiko. Nyuma mwiko ndo ana program maalum ya kutaka kuitokomeza Simba. Kwa hiyo hizi ni njia, ni techniques wanazozitumia. Na wanawatumia watu wetu hawa wa Simba, watu wanapewa 20,000, 5,000, posti hichi, posti hichi, wanaposti ili kuwapoteza, kuwatoa Simba nini kwenye reli. Lakini kikubwa wana Simba ni waelevu, wasikivu. Mwenye kuipenda Simba yake, kesho tutaonana wapi? Meja Isamuhyo.
Mnaweza
Yule ambaye haipendi Simba isuse. Umeelewa? Yaani kutaka katika life skills, sisi tumeenda shule. Katika life skills, if you want to solve nini problem, sawa? You don't run away from the problem. Yaani be nearby to the problem. Kuwa karibu na eneo la nini lililofanyiwa makosa ndio uweze kusolve. Sasa ukikimbia haya, ukikaa nyumbani na mwingine akisema kaa nyumbani, Simba umemsusia nani? Wale sasa watatafuta watu wengine watakuja wataishabikia Simba. Kwani Azam au Singida wana mashabiki wangapi?
wengi
Sasa wewe ukipungua katika watu milioni 20, mkipungua 500,000, sio tabakia milioni ngapi?
hasara hasara.
Umeelewa? Kwa hiyo mwana Simba atakiwa aisusie Simba yake kwa sababu Simba ni timu yako.
Kesho mnaweza kuibuka na ushindi wa point 3.
Ushindi kesho lazima. Kesho mapambano, tunamwomba Mungu atusaidie tuweze kushinda.
Umetoka kulizwa na Azam ligi kuu.
Tutashinda tu kesho inshallah.
Shukrani sana.
Asante sana.